Aliumba kiumbe kikamilifu. Tena Mungu hakuwahi kuumba shetani. Mungu alimuumba malaika mkamilifu. Mungu aliumba kiumbe kikamilifu. Mungu hakuumba kiumbe kilicho kidhaifu, hakuumba kiumbe kilichokuwa kina udhaifu. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Mlipuko wa Injili ya Nyakati za Mwisho, ubarikiwe sana mahala ambapo umeketi unanitazama. Mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Nipende kusema tu kwamba Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kujumuika pamoja nami katika mwendelezo wa injili hii ya nyakati za mwisho. Kila siku umeendelea kupita katika chaneli hii. Mungu akubariki sana, na nipende kukushukuru wewe ambaye umeendelea kuisikia na kuitii sauti ya Mungu, kuendelea kusimama pamoja nami katika kuisapoti huduma hii mahala ambapo inapokuletea masomo haya kwa njia ya YouTube channel na kwa gharama kubwa, ambapo ni kila siku tunakuletea vipindi hivi. Kumbuka, injili ya nyakati hizi inahusisha gharama sana, lakini kwa namna ambavyo tumejitoa, tunaamini ya kwamba tutaweza na tutafanikisha. Kupitia wewe pia, Bwana bado anakuita. Bwana bado ana mpango na wewe. Anatamani umtumikie kwa mali zako, anatamani umuhubiri kwa njia ya mali zako. Unapotoa katika huduma hii, maana yake kwamba unajiungamanisha, unakuwa unahubiri. Watu wengine wanaposikia ujumbe hizi mbalimbali zinazoendelea hapa, maana yake unayehusika kufanikisha kuhubiri ni wewe kwa fedha yako. Kumbuka kujaribu kumtumikia Mungu kwa fedha zako. Kumbuka unawekeza katika ufalme wa mbinguni. Jambo la mwisho, angalia kabisa namba zinazopita hapo, zipo namba zangu na majina yangu ni Pascal Cassian Maliatap. Kumbuka hizo namba pia ziko kwenye WhatsApp, unaweza ukatumia. Mungu akubariki na Mungu akupe sauti ambayo utaitii kwa ajili ya kupigana kumtumikia Kristo kabla majira hayajaisha. Katika siku ya leo, nipende kusema tu kwamba na ujumbe mahususi katika maisha yako, na ujumbe wa kubadilisha maisha yako, na ujumbe ambao Bwana amenipa ili upate kuelewa katika majira ambayo tuliopo katika ulimwengu wa leo. Yesu anataka kuokoe. Yesu anataka kusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda sasa kuomba, ili twende moja kwa moja katika somo hili, funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi na msikilizaji wangu ninaomba sasa ukatutumie kama chombo tuweze kukusikia, na mimi unitumie kama chombo nipate kulipeleka na kulinena neno lako kama jinsi ulivyoniagiza katika jina la Yesu Kristo. Jihuzulishe sasa kati yetu na ukatufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Somo langu linasema umemtukana Mungu au wamemtukana Mungu. Ninarudia, kichwa cha somo nimekipa kinasema umemtukana Mungu au wamemtukana Mungu. Sikia, namna ya kumtukana Mungu ipo aina nyingi. Namna ya kumtukana Mungu ipo ya aina nyingi. Jambo la kwanza, unaweza ukamtukana Mungu kwa njia ya kutaka kuwa yeye. Maana yake huko ni kumtukana Mungu, ni kumtukana Mungu, ni kufanya mambo ya makufuru. Huko ndiko kumtukana Mungu. Au kuweza kuitemea Biblia mate kwa kiapo cha kwamba yeye siyo Mungu, ama kuchoma Biblia yake ambalo ni neno lake. Huko ni kumtukana Mungu. Lakini wanadamu wa leo wamemtukana Mungu kwa namna mbali mbali. Na nina imani na leo nahitaji kukuelekeza. Huenda na wewe ni miongoni mwa watu ambao umemtukana Mungu, lakini huelewi kama umemtukana Mungu kwa namna ambavyo shetani ametengeneza njia nyingi za wanadamu na kuwasaulisha wasielewe utambuzi jema na baya. Wamejikuta wamemtukana Mungu, wamemdhihaki Mungu, wamemuona Mungu hafai, wamemtukana Mungu na kumweka kuwa ni kiumbe cha ajabu kabisa. Sikiliza, Katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Ezekiel 28 na mstari wa 14, maandiko yanasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sikia hapa katika Ezekiel 28 na ule mstari wa 14 tunazipata habari za mtesi wetu ambaye ni Shetani, namna ambavyo alikuwa sio Shetani, maana Mungu wa mbingu na nchi aliumba kiumbe kikamilifu. Tena Mungu hakuwahi kuumba Shetani. Mungu alimuumba malaika mkamilifu. Mungu aliumba kiumbe kikamilifu. Mungu hakuumba kiumbe kilicho kidhaifu, hakuumba kiumbe kilichokuwa kina udhaifu. Mungu alikiumba kiumbe ambacho ni kikamilifu, na Mungu hakumuumba shetani. Mungu hakuumba majini. Mungu hakuumba mapepo. Mungu aliumba malaika. Biblia inatuonyesha ya kwamba kulikuwa na kiumbe cha kwanza ambacho alichokiumba kilikuwa kinaitwa Lusifa, maana yake nyota ya alfajiri. Maana yake kwamba jina la kwanza la huyu ambaye ni mtesi wetu, ambaye jina la leo baada ya dhambi ambayo iliyoingia ndani yake alikuwa anaitwa Lusifa, yani nyota ya alfajiri. Maana yake alikuwa ni kiumbe mkamilifu, malaika aliyekuwa anapendeza, malaika alikuwa anavutia kwa muonekano wake. Mungu alimuumba kwa sifa za kutosha, alimuumba na muonekano wa kutosha. Ndani yake kulikuwa na vitu vya tofauti, alimuumba na mziki ndani yake. Tunamuona hapa katika kitabu cha Ezekieli mstari wa 14, 28, 14, anaelezewa kiumbe huyu ambaye alikuwa ni malaika, lakini kwa leo anaitwa shetani. Sasa sikia kidogo, Biblia inasema toka mwanzo alipoumbwa na Mungu alikuwa ni malaika, alikuwa anapendeza, alikuwa na sifa nzuri. Tena aliwekwa kwenye kiti cha enzi kama awe kiongozi mwenye kusababisha Mungu afurahi. Maana yake kwamba Mungu alimuumba ndani yake shetani. Huyu malaika aliumbwa ndani yake akiwa na utukufu mwingi, akiwa na mvuto mwingi, akiwa na utakatifu mwingi, alikuwa amekamilika. Ndani yake kulikuwa na vyombo vya mziki. Mungu hakumwacha hivi hivi, akampendelea, akampatia vyombo vya mziki, akampatia tarumbeta ndani yake, akampatia zumari ndani yake, akampatia zeze ndani yake, akampatia ngoma ndani yake, akampatia vinanda ndani yake, akampatia vinubi na kila aina ya vyombo vya mziki ambavyo vyote unaviona duniani. Vingine vinaonekana ndio vinaonekana vigeni, watu wanavumbua, wanasayansi, watengenezaji wa mziki wanavumbua kila siku, lakini ndani ya shetani alikuwa tayari amekwisha kuumbwa navyo toka mwanzo alipoumbwa, akapewa upendeleo. Ndiyo maana Biblia inasema ndipo Mungu alipomwona ya kwamba huyu malaika amemfinyanga kwa namna ya kipekee, akaamua kumweka mbele ya kiti cha enzi afanyike kuwa kiongozi katika kuwaongoza malaika wengine, ili kule mbinguni wakati wanamsifu Mungu wa mbingu na nchi, yeye ndiye awe kiongozi kama kawa kwaya master. Wakati alipokuwa akiimba akiongoza kwaya mbinguni, ndipo Mungu anafurahi, ndipo Mungu anafurahi, ndipo Mungu anajisikia vizuri. Lakini kiongozi ambaye alikuwa amewekwa alikuwa ni malaika aliyekuwa anaitwa nyota ya alfajiri, ambaye ni leo tunamwita shetani. Aliumbwa kwa ukamilifu mwingi. Sikia, ndani yake hakuhitaji kutegemea ya kwamba mwingine ashike gitaa, labda gitaa solo namba 1, hahitaji hiyo. Ndani yake hakuhitaji mtu mmoja ashike bezi ya bezi, gitaa bezi, hakuhitaji. Ndani yake hakuhitaji mtu apige kinanda pembeni. Ndani yake hakuhitaji mtu ashike ngoma pale. Ndani yake hakuhitaji ashike mtu apige zeze. Ndani yake hakuhitaji Mtu ashike tarumbeta pembeni ndipo yeye awe anaimba. Hapana, ndani yake vyote vilifanyika kwa wakati mmoja, na ndiyo maana nataka nikwambie, ndani yake kulikuwa na utukufu wa ajabu kuliko kiumbe chochote ambacho kiliumbwa mbinguni na duniani. Sikia nikwambie, na ndani yake haikuishia hivyo, alikuwa na sauti 12. Ndani yake kulikuwa na sauti zenye designer. Ndani yake kulikuwa na sauti 12 kwenye mwili wake. Alikuwa anaimba sauti ya kwanza, alikuwa anaimba sauti ya pili, alikuwa anaimba sauti ya tatu, alikuwa anaimba sauti ya nne, ya tano mpaka sita, 12. Sauti zilikuwa zinatoka ndani ya kinywa chake, sauti 12. Maana yake kwamba hakuna kiumbe ambaye alikuwa ameumbwa kama shetani, na hata hivyo ndivyo alivyo mpaka leo. Mungu alivyowarehema, pamoja na kwamba ameasi, pamoja na kwamba ameonekana ni muovu, pamoja na kwamba utukufu ameutupilia mbali, pamoja na kwamba amemwasi Bwana aliyemuumba kwa upendeleo, lakini Bwana hakuweza kumwondolea vile vipawa alivyompatia, vile vitu ambavyo vyenye kuonyesha utukufu, hakumwondolea zile zawadi zake. Alimwachilia akiwa amemwachia siku moja ya kwamba siku moja atakomesha. Sikiliza nikwambie kwamba alikuwa anatoa sauti 12 na vyombo vya mziki ndani yake. Sikia, haikuishia hivyo tu, aliumbwa mzuri, alikuwa anapendeza, na hata hivyo, hata leo anapendeza, ni handsome boy, tofauti na jinsi ambavyo wengi wanavyofikiri. Wanadhani shetani ana mapembe, wanadhani shetani anatisha, wanadhani shetani ni kiumbe cha ajabu. Nataka nikwambie katika siku ya leo, shetani ni kiumbe kizuri, shetani ni kiumbe kinavutia. Tabia zake ndizo zimefanya kuharibu utukufu wake. Ndiyo maana Biblia inaeleza, sikia nikwambie, lakini pamoja na hayo yote, pamoja na upendeleo na ukamilifu, Biblia inasema toka siku ya kwanza nilipokuumba ulikuwa unapendeza, lakini mwisho wa siku utukufu wake akauharibu yeye mwenyewe. Ndipo sauti ikamjia, ndipo udanganyifu ukamjia ndani yake, akajiinua, akaota makucha, akaota mapembe. Sikia nikwambie jambo, Mungu alitoa miaka mingi ya kumpa neema shetani. Unajua, wengi wanadhani ya kwamba Mungu aliweza kumtupa shetani papo kwa papo. La, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Hakuweza kumtupa shetani papo kwa papo. Mungu aliweza kutangaza toba kwa shetani. Mungu aliendelea kumwambia shetani, rejea mwanangu, rejea mwanangu katika njia zako nilizokuumbia nazo, rejea. Sikia nikwambie, shetani alikataa toba ya Kristo, alikataa msamaha wa Mungu na akaendelea kuzunguka katika nchi za kule mbinguni, akazunguka kwenye mikoa ya kule mbinguni, akazunguka kwenye mitaa ya kule mbinguni. Maandiko yanaelezea katika Ufunuo, katika unabii inaelezea kwamba shetani aliendelea na ziara zake, namna ambavyo alizidi kufanya, kuanza kushawishi malaika ili awalubuni wawe kama yeye. Sikia nikwambie jambo, ndivyo alivyozidi kwenda kwa malaika tofauti tofauti, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi, akajaribu kuwalubuni, na ni kweli ilifika hatua akafanikiwa kuwashawishi malaika ili wamuasi Mungu aliyewaumba, ili apate wafuasi. Na ni kweli ilifika hatua wakaungana naye, theluthi moja ya malaika alikokota. Na ndipo sikia, maandiko matakatifu yanaeleza kwamba katika Ufunuo 12, Ufunuo 12 anasema kwamba yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo.
Wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sikiliza, maana yake ikafikia hatua pamoja na kutangaziwa toba shetani, lakini aliendelea kupinga, aliendelea na uasi wake. Mwisho wa siku Mungu akafunga mlango wa rehema kwa shetani, akamtupa na wale malaika ambao waliokuwa wamekubali kushiriki katika ule uasi, na Mungu akawatazama mioyo yao wale malaika, akawatupa pamoja na shetani. Ukisoma na kuendelea katika Ufunuo hii inaeleza alikokota theluthi ya malaika, moja ya malaika, na kule mbinguni kumebaki theluthi tatu ya malaika. Nachotaka nikwambie jambo, shetani aliweza kupewa rehema ya muda mrefu, alipewa toba atubu, lakini hakutubu. Mungu alimpa toba, alimpa muda wa kutubu, lakini hakutubu. Akaendelea kufanya mapinduzi kule juu mbinguni. Mwisho wa siku mahala pake hapakuonekana, akatupwa duniani. Sikia, wakati ametupwa duniani akaja na hasira nyingi, na ndiyo maana Biblia inasema, anasema katika mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni mbingu na nchi mkao humo, ole wa nchi na bahari. Sikiliza neno linasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi mshtaki wenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa wakati wake mchache tu. Sikiliza nikwambie, ndipo akatupwa katika dunia hii. Malaika wa Bwana wenye nguvu, makomando wa mbinguni, wakaagizwa na Mungu mwenyewe mwenye mamlaka, akawatuma waende wakamkamate shetani, wamtupe aje katika dunia hii. Sikiliza, na wakati wanamkamata huyu Ibilisi, alijizungushia moto, kwa sababu aliumbwa kwa moto. Wakati malaika wenye nguvu, makomando wa mbinguni, wamefika kule kwenda kumkamata, wakamkuta amejizungushia moto, anawaka moto katikati, ameketi. Malaika kwa sababu ya utii wakarudi mbele za Mungu, wakafika wakamwambia, Baba, tumemkuta shetani au Lusifa au malaika uliyemuumba, umesema tumkamate tukamtupe. Sasa amejizungushia moto na sisi hatukutaka kuingia hivyo hivyo. Basi Mungu akasema, moto ule nimeumba mimi mwenyewe, nendeni na wapa amri, mkamshike mle mle ndani ya moto, mtupeni duniani. Unajua, nataka nikwambie, wakamkamata, na wakati wanamkamata sauti ikasikika ikasema, ole wa nchi na bahari. Tangazo likatolewa katika dunia, ole wa nchi na bahari, maana mshitaki wenu ametupwa kwenu. Wapi? Katika dunia hii. Na ndipo ametupwa shetani. Biblia inasema anajua wakati wake ni mchache tu. Wakati amekuja duniani hapa, amekuja akiwa anajua wakati wake wa kuishi duniani ni wakati mchache tu. Na ndiyo maana nataka nikwambie ajenda ambazo anaziendesha toka alipokuja duniani, toka alipotupa duniani, amekufanya ndani ya ulimwengu wa leo, ndani ya majumba ya leo, wanaume kwa wanaume wamejaribu sasa hivi kwa udanganyifu wake shetani. Leo hii wamedanganywa, leo wamemiminia roho ya uasi ya kwamba mwanaume kwa mwanaume. Leo wanashiriki mambo ya ngono za jinsia kiume, watu wanafanya ndoa za jinsia moja, watu wanafunga ndoa za jinsia moja. Ni kwa sababu anasema tena, yule mshtaki wenu anajua wakati wake ni mchache tu, na ndio maana amekuja katika bustani akadanganya, na bado ameendelea kudanganya kwa watoto wa Adamu ambapo waliasi. Wewe na mimi tumedanganywa, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Leo ndoa za jinsia moja kwa sababu ya udanganyifu. Lengo shetani analolifanya ni kuhakikisha kwamba watu, ana wivu na watoto wa Mungu, ana wivu na uzao wa Mungu, ana wivu na wakina mama, ana wivu na watoto, ana wivu na kanisa, ana wivu na wanaume, ana Wivu, hapendi watu waulisi ufalme wa mbinguni. Wakati wake ni mchache tu, amezidi kuwadanganya. Leo tazama jinsi anavyozidi kuwadanganya wakina mama wengi. Leo wamejaribu kumwasi Bwana, wamemtukana Bwana kwa kujichubua ngozi zao, kwa kuziondoa ngozi zao. Wanamsaisha Bwana, wanamwambia Bwana umechanganyikiwa, wanamwambia Bwana umechanganyikiwa, ya kwamba hukuniumba vyema, haukuniona mimi napendeza, ungeniumba vizuri namna hii, hebu ngoja nikusaishe. Wakina mama wanachukua vitu vilivyotengenezwa na shetani, vitu vyenye kuharibu ngozi zao walivyoumbwa na Mungu wao. Mungu aliwaona wanapendeza, lakini shetani amekuja, amewadanganya, amewaambia wewe hukuumbwa vyema, hiyo sura yako na ngozi yako haukuumbwa vyema, Mungu alikukosea, ungeumbwa kama mzungu, ungeumbwa kama Mchina. Ndipo watu wengi amewapatia vitu vya kuwadanganyishia, amewapatia sumu kwenye miili yao, amewapatia vipodozi yenye kuasi sheria ya Mungu, yenye kuasi upendo wa Mungu, yenye kuasi uumbaji wa Mungu, yenye kuasi maisha ambayo ni ya asili ya Mungu na sura ya Mungu. Wakina mama wametoa ngozi zao, wameporomoa ngozi zao, leo wamejichubua. Ukiangalia wanawake leo unakuta wanahangaika kwenye vioo kila mara, shetani anawadanganya, wewe sio mzuri, hebu tumia hii kitu uweze kuwa mzuri. Na ndivyo inavyoendelea, uasi unaendelea, watu wanamtukana Mungu kwa ngozi zao. Wakina mama wameshiriki kama jinsi ambavyo alivyowadanganya wale malaika, na wale malaika akaja akatupa nao duniani, na ndivyo anazidi kujitafutia watu huku watoto wa Mungu. Mama yangu nisikilize, usikubali kudanganywa kumtukana Bwana kama jinsi ambavyo yeye alivyoshiriki uovu. Ile ngozi yako umeumbwa nayo ibaki hivyo hivyo, usimsaishe Bwana ukamkosea Bwana ukashiriki uovu pamoja na shetani. Rejea kwenye ngozi yako ya asili, achana vipodozi vyenye kuondoa ngozi yako ya asili ambayo Mungu aliona ya kwamba umependeza. Kumbuka ya kwamba Mungu alipomuumba huyu malaika, alivyomuumba shetani, alikuwa ni mkamilifu sana toka siku ya kwanza alipoumbwa, lakini ndani yake akaona ya kwamba anatamani kuwa kama Mungu. Ukisoma katika Isaya 14 mstari wa 12 utaona kwamba roho ya shetani ikajiinua ndani yake, hakurizika na yale mambo ambayo Mungu alimpatia, akatamani kuwa kama Mungu, akatamani kuwa kama Mungu. Na ndivyo ilivyo, uasi umeendelea mpaka leo. Watu hawariziki na ngozi zao, watu hawariziki na makucha yao. Wakina mama leo ndani ya kanisa wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini kumbe umeshiriki dhambi ya kumtukana Bwana wao. Ukitazama makucha yao wanamsaisha Mungu wao, wanasema ya kwamba haya makucha Mungu kuniumba vizuri. Shetani anawaambia ungeliweza kuongeza kucha lako lingekuwa refu namna hii. Wakina mama wameumbiwa makucha mengine, wametengenezewa na shetani, wamepewa njia nyingine na shetani ya kuongeza makucha yao. Hiyo ni ishara ya kumtukana Bwana, ya kumwona kwamba ni mjinga, hakuwa na akili wakati anakutoa kwenye tumbo la mama yako. Alikuumba ukiwa na makucha mazuri, hakukuumba ukiwa na makucha ya bandia. Leo shetani amekuletea, amekushirikisha uasi, amekutengenezea makucha ya bandia, na wewe umekubali kushiriki kumtukana Bwana wa mbinguni. Na Bwana analia leo, amekupa rehema katika nyakati za leo. Anawaita wakina mama ambao wamemuasi Bwana kwenye makucha yao, ambao wanamtukana Bwana kwenye makucha yao. Bado ametoa mlango wa rehema ili warejee, watubu, wayatupilie mbali hayo makucha, ili warejee katika njia ya haki kabla mlango hujafungwa, kama Yesu Mungu alivyofunga mlango wa rehema katika nyakati hizo huko mbinguni, wakati alipokuwa anampenda shetani anamuita atubu, shetani hakutubu, na mwisho wa siku shetani akafungiwa mlango wa rehema. Hata leo katika channel hii Bwana anapaza sauti, wewe mama yangu ambaye umemuasi Bwana kwenye makucha yako, rejea, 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 rejesha asili ya Bwana. Mlango wa rehema bado hujafungwa.
Tubu ili akusaidie, tubu ili uishinde hiyo roho ya kukubali kuishi na upendezwaji wa Bwana alivyokuumba. Usikubali kufungua milango ya kushiriki kumtukana Bwana, kama jinsi Bwana alivyoweza kumkasirikia shetani, na ndivyo anaweza kukukasirikia, na ndiyo maana anakukasirikia leo. Lakini kwa sababu ameiweka siku moja ambaye atakuja kuhukumu ulimwengu, atamhukumu shetani na atakuhukumu na wewe ambaye umeshiriki pamoja naye, kama jinsi alivyoshiriki wale malaika, aliwahukumu kwa kuwatupa duniani, na hukumu ya mwisho wataangamizwa malaika pamoja na shetani. Na hata leo Bwana nakuita usiasi, usiasi. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema alikuumba unapendeza, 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 unapendeza. Kwa nini sikio lako umeamua kutoboa? Sikio lako umeamua kulitoboa wakati Bwana wa mbinguni alipokuumba kutoka kwenye tumbo la mama yako. Ndio maana anasema yeye shetani aliumbwa toka alipofinyangwa na Mungu. Sikia nikueleze jambo, alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mkamilifu. Na ndivyo wewe hivyo hivyo jipime, wakati unatoka tumboni mwa mama yako ulikuwa mkamilifu, haukuwa umetobolewa sikio lako. Kama Mungu angeliona ya kwamba unafaa kutobolewa sikio, sikia, angeweza kukutobolea ndani ya tumbo lako, lakini Bwana aliona wapendeza, aliona utukufu wake ndani yako, ndio maana akaachilia utoke tumboni ukiwa hivyo. Huo ni uasi ambao umeendelea kuanzia kwa mabibi zako. Unapotoka ndani ya tumbo, shetani ameendelea kutengeneza mfereji wa uasi, watu watoboe masikio, na wachungaji wameshiriki. Ni wachungaji vipofu, wachungaji wa nyakati za leo hawajaliona hili, wamechanganyikiwa, wanasema mwanamke mapambo, lakini si katika kumkosoa Bwana wa majeshi. Ewe mchungaji, ikiwa mke wako anashiriki, ametoboa masikio na anasema yuko anaenda mbinguni, nataka nikwambie nyinyi ni waasi, mmeshiriki pamoja na shetani kuweza kumtukana Mungu kwa njia ya masikio. Ewe mama mchungaji, usikubali kushiriki hata kama umetobolewa sikio, hiyo usijali, sema Bwana, nahitaji kuja mbele zako. Tubu, kwa maana mlango wa rehema bado upo wazi kabla parapanda haijarejea. Injili hii unapoisikia, kubali kutubu sasa. Achana na kuweka masikio, kuweka vitu vya bandia, kuweka kutoboa masikio, vitu ulivyoweka hivyo Mungu hakuvikusudia. Nimekufundisha sana sehemu moja ya somo langu, milango ya mapepo, namna ambavyo shetani alivyoitengeneza toka miaka mingi. Alipokuja alikuja na mbinu nyingi za kukufanya wewe uwe mlango wa mapepo kwenye maisha yako na familia yako. Sikiliza nijaribu kuelezea. Wapo akina mama, akina baba ambao wamejaribu wenyewe na wamejaribu na wenyewe kujaribu kutengeneza hata sura zao, wamejaribu kwenda kuchukua madawa, hasa hasa wa Kongo pale, nao wanajaribu kubadilisha ngozi zao. Nataka nikwambie hata wewe baba, usikubali kubadilisha ngozi yako. Huo ni uasi, ni kumtukana Bwana, ni kumtukana Bwana, ni kumtukana Bwana. Sikia, watu sasa hivi imefikia hatua wanajibadilisha kope, hata zile kope zao. Imefikia hatua uasi unazidi kuendelea, maadili ya Kikristo yanaondoka. Kina dada, waimbaji, wachungaji wanaondoa nyusi zao hizi, wanaweka nyusi za bandia, wanaweka kope za bandia, wanaweka midomo ya bandia, midomo yao miekundu wameibadilisha, wameibadilisha. Huu ni uasi wa namna gani? Naomba nimalizie hili andiko. Warumi 9 mstari 19. Biblia inasema, basi utaniambia, mbona ungali ukilaumu? Kwa maana ni nani ashinda naye na kusudi lake? Mstari wa 20, la sivyo, ee binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Kwa nini kuniumba hivi? Mstari wa 21, au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe na hekima heshima? Sikiliza nirudie mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe unani mjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, Hana amri, kwa nini kuniumba hivi? Biblia inasema kwamba hivi, wewe unani? Nakuuliza wewe mama, wewe unani? Nakuuliza wewe baba, wewe unani? Unayemjibu Mungu, unayesema Mungu, kwa nini kuniumba hivi? Kwa nini uliniumba mwembamba? Kwa nini uliniumba na nywele fupi? Kwa nini uliniumba na ngozi nyeusi? Kwa nini uliniumba na ngozi nyeupe? Kwa nini uliniumba na pua fupi? Kwa nini uliniumba na makucha mafupi? Bwana anakuuliza wewe unani? Wewe mama yangu unani? Unayemjibu Bwana kwa kumsaisha, mbona unamtukana? Mbona unamjibu Bwana? Mbona unamjibu Bwana? Bwana amekwambia hivi, wewe unamwambia hivi, wewe unamjibu Bwana kwa kumsaisha. Unamwambia Bwana, kwa nini pua yangu ni fupi? Kwa nini pua yangu haikutobolewa? Bwana nakuuliza, unani wewe unijibuye? Jessica unani? Ibrahimu unani? Zala unani? Anakuuliza maswali ya kwamba kwa nini unanijibu? Kwa nini unanijibu kwenye makucha? Kwa nini unanijibu kwenye nywele yako? Kwa nini unanijibu kwenye mwili na ngozi yako? Kwa nini unanijibu kwenye macho yako? Kwa nini unaongeza kope hizo? Kwa nini unaweka wanja? Kwa nini unabadilisha mdomo wako? Kwa nini unanitukana? Kwa nini unanijibu? Kwa nini tunashambuliana? Wewe nimekuumba vyema, kwa nini unaniambia sijakuumba vyema? Kwa nini unanisaisha? Ni nani wewe? Je, mimi sikukuona ya kwamba unapendeza? Je, wakati nakuumba hukuona ya kwamba unafaa? Sikuona kwamba unafaa kuwa na nywele ndefu? Nilikuumba hivyo ulivyo, na nilikuwa najua utastahimili kuishi kwa utukufu wangu katika dunia. Kwa nini unanisaisha? Wapo akina mama ndani ya kanisa leo wamemsaisha Bwana. Maheleni yamejaa kama watu wa kidunia, kama watu wa pagani, na wao wanasema wameokoka. Waimbaji wamejaa maheleni, wamejaa mapambo, wamejaa macheni, wamejaa mikufu, wamejaa huku midomoni vitu vya ajabu. Lakini Bwana analia na ninyi kabla mlango haujafungwa, kama vile ulivyofungwa kwa Shetani. Mlango wa rehema ulitolewa kwa Shetani, na hata leo Bwana ametoa mlango wa rehema. Anawaita kina mama, anawaita vijana, anawaita ndugu zangu, anawaita watu mbalimbali. Achia mawigi hayo, usimsaishe Bwana, usimtukane Bwana. Achia, achia, achia hizo kucha, usimsaishe Bwana. Achia hayo maeleni, usimsaishe Bwana. Achia makucha bandia, achia midomo ya bandia, achia macho ya bandia, achia mikupu. Vikuku leo siku hizi hata vikuku vipo. Bwana ametoa mlango wa rehema, bado uko wazi. Anapaza sauti kabla mlango hujafungwa, analia kwako wewe mama, ameleta ujumbe huu, geuka, maana mlango wa rehema bado uko wazi. Ukatubu, ukatubu, mlango wa rehema uko wazi na Baba atakupokea. Usimtukane Bwana kwa mwili wako, usimtukane Bwana kwa kumpatia vitu ambavyo havikustahili. Sikia nikwambie, kwa nini unatoboa pua leo? Tunaona pale nje, nchi za nje, nilimuona dada yangu mmoja pale anaitwa Mwana Love, Muna Love. Bwana alimuumba huyu dada vizuri kabisa, yuko Tanzania hapa, alimuumba vizuri. Nilimuona hapa alikuwa na kijana mzuri. Mungu alimpatia kijana mzuri huyu dada yangu. Mungu alimpa kijana mzuri, na yeye ni mzuri. Huyu Mwana Love ni mzuri, anapendeza, anavutia, lakini cha ajabu, roho ya shetani, roho ya uasi iliingia ndani yake huyu Mwana Love, imeshaingia ikamwambia, sikiliza Mwana Love, wewe ukumbwa vyema, uo maumbile yako, jaribu kwenda kujibadilisha. Akaenda moja kwa moja Uturuki. Amefika Uturuki, amebadilisha makalio yake, amekuwa na makalio makubwa, akaenda kufanya surgery. Na leo pale Uturuki ni sehemu ya kituo cha shetani kwenda kumtukana Mungu. Watu wanatoka mabara ya Afrika, watu wanatoka Tanzania wanakimbilia Uturuki, wanatoka Nigeria wanaenda.
Uturuki, wanakimbilia, wanatoka sehemu mbalimbali, wanaenda kubadilisha maungo yao. Watu wamebadilisha makalio yao. Wanawake wanazidi kumsaisha Bwana, wanashiriki uasi, wanashiriki uasi, wanamwambia Mungu, ungeniumba na makalio makubwa. Wanasaisha, wanaenda Uturuki, wanamwambia Bwana, nitolee kitambi. Wanaenda kutoa kitambi wakati wao wamekosea kumsikiliza Bwana, na ndio maana wanajikuta maumbile yao yanamwasi Bwana, hata wao yanawachukiza. Hawawezi kuona kwamba Bwana alisema mazoezi yafaa sana kwa mtu ndani ya mwili wake. Bwana alitoa mambo mazuri katika Biblia. Biblia haikutuacha utupu, akasema ukitaka kupunguza mwili wako kuwa usiwe mnene, akasema fanya mazoezi. Biblia inazungumza hivyo. Mungu alitoa njia, sio kwenda kumwasi. Biblia haijatuambia kwenda kubadilisha, kwenda kufanya surgery, kwenda kuweka makalio, kwenda kuweka kope, kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mungu hakutaka hivyo, lakini watu wengi leo wamekwenda, wakina dada wamebadilisha maumbile yao, wakina baba wameenda kubadilisha na wao, na wakina baba wanaume nao wameenda kushiriki kuondoa maungo yao ya kiume, wameenda kujifanya kuwa wanawake. Hii inatisha. Nimemwona shoga mmoja ambaye yuko pale Nigeria, ni shoga maarufu mwenye pesa. Ukimtazama kama hivyo unavyomtazama, angalia ushoga huo. Ukimtazama huyu ni shoga mwenye hela, amebadilisha umbile lake na mwonekano wake. Mabinti wanaendelea kumwasi Bwana, wameendelea kumwasi Bwana. Atazama watu wanaojifanya mashoga, mashoga wapo. Uharibifu wa kumwasi Bwana. Watu wanashiriki dhambi, watu wanashiriki uovu, wanamtukana Bwana. Bwana naita, usimtukane Bwana. Bwana naita, usimtukane Bwana, usimtukane Bwana, usimtukane Bwana, usimtukane Bwana, usimtukane Bwana. Anakuita Bwana, anakuita. Mlango wa rehema bado uko wazi, mlango wa rehema bado uko wazi. Mama yangu, njoo kwa Yesu. Binti, njoo kwa Yesu. Mwachie shetani hayo. Njoo alivyokuumba atakupa mume wako, alivyokuumba atakupa ndoa yako. Usibadilishe Bwana. Sikia Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, maandiko matakatifu, Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikiliza, ninarudia, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikia, huu ni uasi. Leo watu wameasi, kina dada wameasi, vijana wameasi. Tazama hapo leo, wanawake wa kike ambao ni watu wameokoka wanavaa suruali, mavazi ya kiume, wakati Bwana anasema usiwe muasi, usifanye machukizo kwa kuvaa mavazi ya kiume, kuvaa mavazi yasiyojistiri, kuvaa mavazi ya kiume. Leo hata wanaume wanavaa mavazi ya wanawake. Ni jambo la ajabu. Fashion zinazidi kutokea za shetani, uasi wa shetani, shetani anazidi kutengeneza. Tazama mavazi hayo ya wanaume na wanawake ambayo utayaona hapo watu wamevaa. Tazama wanaume, wanawake wamevaa mavazi ya wanaume, wanasema ni suruali ya wanawake. Na kuna watu wengine baada ya kusema walitii neno, wametengeneza mambo, wanasema mbinguni Biblia ina utamaduni. Nataka nikwambie, hata uwe Marekani, Biblia ni ile ile, neno ni lile lile, linasema usivae mavazi ya wanawake. Kama ni mwanaume usivae mavazi ya mwanamke. Kama ni mwanamke usivae mavazi ya mwanaume. Neno ni lile lile. Uende China kitabadilika tu ni Kichina, lakini neno ni lile lile, halijabadilika. Hakuna utamaduni mbele za Bwana. Na watu wanaofundisha kwamba Biblia kuna utamaduni ni kosa mbele za Bwana. Nitamaliza na hilo andiko ambalo watu wanadanganyishiwa na shetani. Utalisoma hilo na andiko linalosema katika Timotheo 3 mpaka 4. Utaona hapo Biblia inazungumza, Paulo anazungumza na nasaba. Na nasaba ni neno ambalo linajumuisha tamaduni na nasaba. Utaona hapo jinsi ambavyo Paulo anazungumza kwamba tunapookoka hatufati utamaduni wetu wa mahala tulipo, tunafata utamaduni wa Biblia. Uwe Marekani, fata utamaduni wa Biblia. Uwe China, fata utamaduni wa Biblia. Neno linabaki pale pale, halijihusishi na mazingira. Bwana anapaza sauti, Usimtukane Bwana kwa mavazi yako, usimtukane Bwana kwa uasi wa mwili wako. Watu mbalimbali ndani ya makanisa wamezidi kumtukana Bwana, na wakati wanasema wanamuinulia Bwana, wanampamba Bwana, wanamuinulia Bwana, lakini wamemtukana kwanza. Bwana kusaidia. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Nasema tu rejea katika njia ya zamani. Kanisa la leo, rejea katika njia ya zamani. Katika kitabu cha Yeremia 6:16, iko wapi njia ile ya zamani? Walifanyaje? Walijipamba hivi? Walifanya hivi? Walivaa mawigi yamekuja juzi, walivaa maheleni yamekuja juzi, walijifanya vile walivyofanya, walivaa hayo mavazi. Leo sasa hivi kuna mavazi ya kishoga, mavazi ya wanaume, vikuku hivyo walivaa. Nataka nikwambie, rejea katika njia ya zamani. Usikubali kumtukana Bwana. Mungu akusaidie. Bwana anatangaza rehema kwako. Bwana anatoa wito kwako. Njoo ukatubu, toka Babeli, njoo katika kweli ya Bwana, njoo katika utakatifu. Mlango wa rehema ulivyofungwa kwa shetani usije ukafungwa kwako tena. Nikutakie neema, nikutakie baraka unapochukua maamuzi ya kumpendeza yeye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Asante sana.